Wamepuuzilia mbali ripoti kwamba shambulizi la Jumapili asubuhi katika kijiji cha Mado Wale, kaunti ndogo ya Merti, ambapo wanawake watatu na wanaume wawili waliuawa, lilisababishwa na mzozo wa maji na malisho.
Wakiongea walipozuru familia za waliowapoteza wapendwa wao, wanachama wa bunge la kaunti ya Isiolo wakiwa wameandamana na maafisa wengine wa serikali ya kaunti hiyo walimhimiza waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i kuwapeleka maafisa wa kutosha wa usalama katika eneo hilo na kuwakamata wahusika wa shambulizi hilo.
Na mbali na kutekeleza mauaji hayo siku ya Jumapili, washambulizi ama shambulizi hilo waliteketeza jenereta katika eneo la Dololo Wacho.
Modoga Shelera kuna vita, Saidi ya Basa kuna vita, na hii si mambo ya maji ama mambo ya nyasi, hii ni mambo ya ardhi. Tunashangaa hii watu huwa wanakujanga hapa, hii sehemu iko karibu, only they are 100 km away from this place. Wanakuja hapa wakati mwingine wanalisha ng'ombe yao hapa, ngamia yao hapa. Na hii sasa wakati kama hii, wakati watu wanafaa kukaa pamoja na amani na kuchunga ng'ombe yao wakati ya shida kama hii.
Tunaambia serikali kuu, hii ni function ya national government, lazima amani ipatikane, lazima tuwe na security ya kutosha. Mahali tuko na mahali jirani yetu wako ni kama kilomita 15 mahali tuko saizi, na wale wanatoka hapo tu wanakuja kutumaliza hapa na wanarudi pale, na serikali iko na serikali lazima ifanye hatua ya kwamba hii watu wapatikane.